Gavana wa Garissa Ali Korane ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3.25 pesa taslimu au bondi ya shilingi milioni 5 na mdhamini wa kiasi sawa baada ya kukanusha mashtaka ya ufisadi unaohusisha shilingi milioni 233.5. Akimpa dhamana hiyo, hakimu mkuu Douglas Ogoti alisema ametilia maanani kwamba hakuna pesa ambazo zimeripotiwa kutoweka katika taarifa ya mashtaka. Korane pia amezuiwa kuingia ofisini mwake hadi swala hilo litakaposikizwa na kuamuliwa.
Gavana wa Garissa Ali Korane amejiunga na magavana ambao wamezuiwa kuingia katika ofisi zao kwa madai ya ufisadi. Korane leo asubuhi alifikishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi kwa madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 233 zilizotolewa na Banki ya Dunia kupitia mradi wa ustawishaji miji. Korane pamoja na maafisa wengine wanne wa kaunti hiyo waliofika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Douglas Ogoti walishtakiwa kwa kushirikiana kutekeleza kosa la uhalifu wa kiuchumi na kukosa kimakusudi kuzingatia sheria kuhusu usimamizi wa fedha na ufujaji wa fedha za umma. Korane pamoja na washtakiwa wenza Ibrahim Malo Nur, Mohamed Ahmed Abdullahi Abdishale na Ahmed Abdullahi Aden walikanusha mashtaka yote dhidi yao. Wakili wa gavana huyo wa Garissa Ahmed Nasir Abdullahi aliitaka mahakama impe mshtakiwa dhamana ya masharti nafuu. Akimpa dhamana, hakimu mkuu Douglas Ogoti alisema ameitilia maanani kwamba hakuna fedha ambazo zimeripotiwa kutoweka kwenye taarifa ya mashtaka, ambapo alimwachilia gavana huyo kwa dhamana ya shilingi milioni 3.25 pesa taslimu au bondi ya shilingi milioni 5.
All accused are hereby barred from their offices, only allowed to visit while accompanied by an officer from the EACC. They should not make any attempt to approach or interfere with any witness in whatever form. This will lead to automatic cancellation of bond terms. Accused one to a cash bail of Kenya shillings 3,250,000 or a bond of Kenya shillings 5 million with one surety of similar amount.
Korane vilevile amezuiwa kuingia katika afisi yake ya kaunti na kuagizwa kuwasilisha pasipoti yake mahakamani.
All accused are hereby barred from their offices, only allowed to visit while accompanied by an officer from the EACC. They should not make any attempt to approach or interfere with any witness in whatever form. This will lead to automatic cancellation of bond terms.
Maafisa wengine wanne wa kaunti hiyo waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.2 pesa taslimu kila mmoja na vile vile kuzuiwa kuingia katika ofisi zao. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.